Nyumbani mwake. Haleluya. Tafakari maneno hayo na ujisikie kupanda viwango na viwango. Haleluya. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu.
Tumikia ule Yesu wetu, tutalipwa huko mbinguni. Amen. Tunafika muda mzuri wa kwenda kupata chakula cha uzima. Amen. Twende tujikonsantre, tuwe ready, tusiendi tunazubazuba. Watoto wetu mtulie, ili na mwende kupata neno. Amen. Karibu mama, karibu. Amena kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kupata kibali cha kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana. Jambo la kwanza ninashukuru wachungaji wetu ambao wanaotupa kibali hiki cha kusimama hapa. Tunaomba Mungu awabariki sana, kwa sababu wanatuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni. Tunasimama kwa ajili ya kutoa neno. Tutaenda bila kukawia. Kwanza tuombe Mungu. Bwana Yesu, ninasema asante kwa jioni njema hii ambayo umetupa. Tizama, ninaenda kusimama mbele ya watakatifu wako. Tizama, mimi sijui lolote Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu na kiongozi atufundishe jioni ya leo. Ninafunga kila makusudi mabaya ni katika jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu aliye hai. Utukufu na heshima zikurudi. Ni kwa Yesu Bwana tunaomba na kuamini. Amen. Akamwambia kwamba hili hitaji langu leo ni lazima na mimi Yesu aniponye. Bwana Yesu asifiwe sana. Alianza kupiga kelele, Yesu wa Nazareti ni rehemu, Yesu wa Nazareti ni rehemu. Wale tena ambao waliokuwa nao pale wakaanza kumnyamazisha, wakamwambia nyamaza, lakini hakunyamaza. Akazidi kupaza sauti, Yesu wa Nazareti ni rehemu, Yesu wa Nazareti ni rehemu. Yesu akasikia ile sauti ya kipofu, akasimama, akauliza, wakamwambia, akasema mwiteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale tena ambao wengine wakainuka pale wakamwambia jipe moyo anakuita. Na pale aliposikia jipe moyo anakuita akasimama. Biblia inasema ya kwamba alikuwa kando ya njia. Leo asubuhi leo jioni tutajifunza mambo matatu ambayo huyu kipofu hatua ambazo alizozifanya na hatua ambazo sisi Wakristo tunaweza tuzifanye katika maisha yetu ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kipofu Biblia inasema ya kwamba alikuwa kando ya njia. Kama tunavyoona kipofu hawezi akawekwa njiani kwa sababu njiani kunapita magari, kunapita mabaskeli, kunapita mapikipiki. Ikabidi awekwe kando kando ya njia kwa sababu pale kando kando ya njia atakuwa kuna usalama. Lakini huyu kipofu aliposikia Yesu anakuja na jinsi walipomwambia jipe moyo anakuita, pale pale aliinuka pale kando ya njia na akaingia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa inatuambia nini? Katika maisha yetu ya Ukristo, unaweza kuwa uko Mkristo siku nyingi, unaingia kanisani, unatoka, unaingia kanisani, unatoka, lakini bado uko kando kando ya njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bado uko kando kando ya njia, au yaingia njiani. Katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 6, anayeona karibu atusomee hapo.
Yohana Mtakatifu 14
Mstari wa 6.
mstari wa 6, tusome katika jina la Yesu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inatuambia ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, akamwambia ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu ajaye kwangu ila kwa njia, hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe mtu unaweza ukawa uko katika Ukristo, uko Katika maisha yako yote unasema ni Mkristo, lakini bado ungali kando ya njia, haujaingia njiani. Na kuingia njiani ni nini? Kuingia njiani ni ile kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kukawia, tunaona hapa huyu kipofu, jambo la pili ambalo alilolifanya, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na vazi, alikuwa na koti. Tunaona hao walikuwa katika mazingira ni ya huku Ulaya, sio ya kwetu Afrika. Yaani makoti ni kama jambo la kawaida, hauwezi ukaishi bila koti. Sasa huyu kipofu alikuwa na koti ambayo aliyokuwa nayo ilikuwa inamfunika kwa ajili ya baridi, ilikuwa ni manufaa kwake kwa sababu asingekaa bila ile koti. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliposikia jipe moyo anakuita, alisimama akaingia katika njia. Na alipotaka kumwendea Yesu akaona lile koti ni nzito, ilibidi alifanye nini? Alivue, akalitupa, akamwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaona hapa koti ni nini? Koti hii, koti ule kipofu ilikuwa inamsaidia, pengine ilikuwa ya muhimu kwake sana. Na koti tunaweza kwa utafasiri tunaweza tukasema ni matendo yetu ya zamani, ni matendo yetu yale ambayo tuliyoyatenda, ambayo sio mazuri mbele za Mungu, ambayo yanayotuweka uzito ili tusimwendee Yesu. Unaweza kuwa na jambo ambalo unaloliona hili ni faida kwangu, ili mimi siwezi kuliacha, nikiliacha ili nitafanya nini? Ili kabisa, yaani siwezi kabisa. Lakini hilo koti hiyo ambayo unayoona ya kwamba siwezi, yaani ni koti ambalo linaweza likakuzuia wewe ili usimwendee Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tujiangalie wana wa Mungu. Safari ya mbinguni ni ngumu sana, sio kama unavyofikiria, sio kama ninavyofikiria mimi. Yaani ni kitu ambacho kilicho tofauti kabisa. Tunaona hapa tunaenda katika hatua yetu ya tatu ambayo yule kipofu aliyoifanya. Hatua ya tatu kipofu aliyoifanya alipomwendea Yesu, alipokuwa kuwa huko ndani ya kanisa, lakini bado hujamwambia Yesu ninataka nione. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo katika maisha yetu, maisha ya Ukristo ina hatua, hatua baada ya hatua. Ni kama vile mtoto unapozaliwa, mtu anafanya hatua. Anazaliwa akiwa mchanga, siku miezi mingapi anaanza kaa chini, miezi mingapi anaanza kutambaa, na ndivyo hivyo hivyo katika Ukristo ndio vile jinsi inavyotakiwa Mkristo naye awe. Bwana Yesu atusaidie. Lazima tukue wana wa Mungu. Lazima katika Ukristo tufanye hatua katika maisha yetu. Safari tulio nayo ni ngumu. Bila kuomba msaada wa Mungu hatuwezi. Lazima tujitahidi kukaa katika njia. Na katika njia hiyo haitakiwi mtu aende na koti. Pengine angeenda na ile koti ingemzuia, kwa sababu Yesu alikuwa ana mambo mengi, asingemfikia Yesu. Lakini alibidi atupe ile koti ili awe mwepesi amwendee Yesu. Angalia katika maisha yako, ni kitu gani ambacho kinakuzuia usimwendee Yesu? Ni jambo gani ambalo linakuzuia? Ni nini katika maisha? Jamani, muda tulio nao ni mgumu, kwa sababu shetani amefunga wengi macho wasione nuru ya wokovu. Kama ukiona kwenye mtandao uone jinsi watu wanavyokufa, hakuna mtu ambaye anaweza akatenda dhambi, kwa sababu muda tulio nao ni mgumu. Ni lazima kila mtu andae maisha yake, na kama kifo kisinge kuwepo, kusingekuwa mtu angeokoka, kwa sababu kuokoka kusingekuwa na maana. Hatujue kila mtu angejifurahia na maisha ya dunia, lakini kwa sababu kifo kipo, kwa ile dhambi ambayo Adamu aliyoitenda, ile laana ambayo tuliolaaniwa, kifo kikakuwepo, kuokoka ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kufa ni lazima na kuokoka ni lazima, kwa sababu tunakoenda kuna hatari, hukumu ipo. Tunaona huyu kipofu pale ambapo alipokuwa kulikuwa na watu ambao walikuwa wale wale ambao walikuwa wanampeleka, na wale wale ndio walikuwa wanamnyamazisha, akamwambia hapana, nyamaza. Lakini kwa sababu nia yake na mawazo yake Yalikuwa yanataka yamwendee Yesu,